Mwache. Majina yale mlipatiana yanafunga maisha yake. Jina gani ulipatia? Out in the name of Jesus. Toa majina. Toa every evil words. Toa kila miungu ya kifamilia. Toa kila miungu ya kabila. Toa kila roho za majina mliompatia. Out. Toa. Toa yote. Moto. Toa jina yake. Takasa jina yake. Komboa jina. Komboa jina. Komboa jina. Haya, muondolee jina mbaya. Jina anaitwa nani huyo? Eh? Beatrice nani? Jambo ni lake ama la babake? Babake lake. Lake la kingine. Ana. Kile kulimfunga. Aondoa. Enda kuzimu. Piga kelele uende. Enda. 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 Enda kabisa. Enda. Enda kabisa. Ona mmefunga. Si unaona amefunga hata kazi ya mikono yake. Kazi ya mikono yake imefungwa. Finances zimefungwa. The power of name ama maeneo aliyotokea. So Mungu akitaka kumbariki, hawezi kumbariki kwa sababu kuna agenda ya shetani katika ulimwengu wa kiroho. Sasa tunavunja those agendas. In the name of Jesus, I speak the power of God, the fire. Fungua mikono yake. Fungua kabisa. Fungua hata mali. Fungua hata pesa. Fungua hata anga. Fungua hata maisha. Fungua hata resources. Kila maagano mlimfanyia. Kwa jina la Yesu Kristo. I speak the power of the blood of Jesus and I declare deliverance. In Jesus' name. Simama kwa jina la Yesu. Simama sasa, nikuulize kitu. Sindazi. Sindazi.
Sina.
Nauliza, unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice nani?
Pahe.
Eh?
Pahe jambo.
Jina lako, acha jambo si la baba.
Pahe.
Pahe. Pahe ni nini maana yake? Maana ya pahe ni nini? Eh? Sema tu. Pahe ni nini? Pahe. Beatrice Pahe. Pahe. Kama hiyo jina Pahe is connected to your failure, I denounce every wicked forces through that name. Be paralyzed. Be paralyzed. Be paralyzed. Every evil name ambazo zina connect na failure ya maisha yako, come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Father, deliver her. Sanctify her by the precious blood of Jesus. And I speak will over her. Let your will be done. In Jesus' name. So enda kazini, lakini uombee jina lako na uombee misingi ya familia. Misingi ya familia inaweza kuwa mahali ulizaliwa ama mahali uliolewa. Matters a lot. Ahab alioa Jezebel. Mahali alioa kulikuwa kunaabudiwa miungu ya Ashera, miungu ya Baali. Akawa connected kwa hiyo miungu. Ufalme wake ukawa mbaya kwa sababu ya mahali alioa. Kuna watu, kunaweza kuwa kwenu hakuna wasiwasi, lakini mahali ulioa. Kunaweza kuwa kwenu hakuna wasiwasi, lakini mahali uliolewa. So tunapo deal na family, hiyo mambo ya foundation kuwa separated, ombea hata mume wako, ombea hata mke wako, family mahali wametoka. Maana inaweza kuwa ulioa kwa blood ambaye kwao hawaruhusiwi kukaa na mabwana. Ndio maana kila siku mke wako anatoroka, anakusanya mpaka mitungi, mpaka zile mikebe za Blue Band za kitabu, anapaki kwa gunia, huyo anaenda, lakini anafika kwa geti anakuta kwenu madhabahu ya kwenu hawaruhusu watu kuondoka.
Akifika kwa geti, umerudi tu, nimekupatia nafasi nyingine, sio nafasi. Sema amina. Sio kama kuna kitu unanielewa. Kuna mahali ukiolewa misingi ya kwao haitaki watu waishi na mabibi. Si uliona yule mama aliolewa kwa boma fulani, haikutaka familia hiyo, familia ya kwao haitaki mtu aishi na bwana. Akafa ndugu wa kwanza, wa pili, wa mpaka wa saba, wote wakakufa. Alafu alipomaliza hiyo boma naye akafa. Sasa wakauliza huyu ataenda kuwa bibi ya nani? Akaambiwa mnaangamia kwa sababu hamjui mafundisho, hamjui neno la Mungu na hamna nguvu ya Bwana. So kuna haya mambo nimefundisha, fafanua familia, mahali umeolewa na mahali uliolewa, umeoa mahali na mahali umetokea. Nyote mnaweza kuwa mna vifungo, mmekutana nyote. Wewe uko na 50% vifungo na wewe mwingine ako na 50% vifungo. Mkikutana mnakuwa 100. Hiyo nyumba ni mikosi. Mkianza kugombana mwingine anapanda juu ya dari. Sema wacha ning'oe dari, ni vita, yani mko na madhabahu ya vita. Unapanda juu ya dari, mwingine anachukua TV anaiinua, niangushe. Niangushe. Sasa unashangaa. Mama amechukua TV, mzee amepanda juu ya dari. Ning'oe dari, ning'oe dari. Sasa hawa watoto wakizaliwa hapo wanaweza kabeba mtungi wa gasi ukiwa unawaka. Maana ibeba. Leo nitachoma nyumba, anazunguka kila bedroom na gasi. So vitu vingine mnaweza mkaona vinatendekaga kwenu kwa sababu ya misingi. Hizo roho bado damu zinaongea. Kuna watu ukikasirika unajiuma. Ndo watu hasira iishi. Mwingine paka uchukue glasi uvunje zote. Niliombea binti ameolewa na Mtaliano. Huyu binti akikasirika, ako na watoto wakubwa, anakasirika, anaenda kwa spirit and wine ya bwana yake, very expensive. Ina stock ya vitu ni karibu 17 million. Anavunja kila wine na anavunja maglasi yote ya wine. Alafu ikishamalizika ikiwa empty, sasa anatoka amecheka. Anasema sasa hii hasira imeisha. Sasa hii hasira imeisha. Mzee anakuwa na hasara ya 17 million. Wafikiri ni pepo aina gani? Na huyu msichana alikuwa ni Mbaluya. Bwana yake ni Mtaliano. Na ameolewa na harusi kabisa. Lakini ngoja wakazane nyumbani. Anaelekea mahali ninio iko spirit and wine.